Unataka kufanya nini?
Vizuri. Vizuri sana Salimini. Nina mpango mimi na wewe tushirikiane. Nataka nikamuue yule kijana, kwa sababu yeye ndiye sababu ya kumfanya SARWAT awe na kiburi. Yeye ndo kanifanya mimi nizalaulike kwenye kasri.
Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mi ndo mtoto, mi ndo mtoto, mtoto wa ujinini.
Shamila, Malkia alitushambulia kwa ghafla na hatukuwa tumejiandaa kwa mapambano. Tusamehe sana Shamila.
Sasa ninakwenda kuifanya kazi mwenyewe, na ole wenu himaya hii ipatwe na janga lolote, tatizo lolote, wala masaibu yoyote. Sitawasamehe. Nitahakikisha vichwa vyenu na vila nyama.
Dada, kwa hapa nilipofikia, mambo ya nyumbani yamenichosha, tena yamenichosha sana dada.
Kimetokea nini? Nini kimetokea?
Ni yale mambo ya majini bado yanatufuatilia mpaka leo, yanatufuatilia tena, yanatufuatilia sana. Walinikamata wakanipeleka baharini, sili sinywi, sijakula kitu chochote mpaka narudi dada. Yaani sielewi mpaka sasa hivi hapa. Shida yao ilikuwa mtoto, mtoto akamchukua. Nashangaa mtoto amerudi nyumbani. Nitaishije hapo dada mimi? Yaani hapa navokuja huku mtoto nimemwacha nyumbani. Yaani hata sielewi.
Nilimwambia Zulea mimi. Huyo mwanaume unamjua vizuri. Huyo mwanaume kwa una familia yake unaijua, mchunguze vizuri. Oh, mimi nampenda, mapenzi anajua yeye. Sasa angalia sasa huo umalaya wenu au na jini. Na sasa huyo sio jini, huyo zombi. Binadamu sasa hivi sio wengine majini, wengine mavampire kama hao sasa. Haya sasa zombi hilo, mpekeni mtoto wake kwa zombi wake. Mtoto si zombi, babake si zombi, mpelekeni. Kwa nini mnang'ang'ania sasa mtoto wa watu? Mtakuja kufa. Tamaa ilimponza fisi. Tamaa mbaya. Mwambie Zulea arudishe mtoto wa watu, arudishe mali za watu. Bora umaskini wako ishi maisha ya amani kuliko utajiri maisha magumu, maisha ya kukimbia kimbia, ya kutekwa. Kama hivyo mdogo wangu umekamatwa, sijui ulifanywa kitu gani. Sijui kama uliumizwa, sijui kama unawe kuambukizwa vampire, sijui. Na hapo sijui kama binadamu. Nani unaishi na vampire? Wewe akakunyonya damu, unakuwaje maisha yako? Na wewe si vampire pia?
Yaani hapa mimi ndo nakwambia dada, siendi kokote, nabaki hapa nyumbani kwako. Siwezi nikaweka roho yangu mashakani.
Sawa mdogo wangu, nimekuelewa. Wewe ni familia yangu na Zulea pia ni familia yangu. Mimi dadako niko hapa naishi. Na nitaishi na nyinyi, na wewe au na yeye akitaka kuishi na mimi taishi yote. Sababu ni ndugu yangu. Ila mimi nitamwambia Zulea kwamba aache tamaa. Mtoto wa watu hamrudishe, atakuja kufa kifo kibaya. Hatakufa, hatajua atafia wapi. Mimi nitamtafuta, nitaongea naye. Hakinielewa sawa, asiponielewa sawa, sababu yeye pia ana tamaa. Sio mimi maisha yangu ninavyoishi sasa hivi. Nikiamka nikipika tembele nakula na ugali nalala. Naishi maisha ya amani ya kimaskini. Mimi nitawalisha nyinyi, sishindi kuwalisha nyinyi ndugu zangu. Karibu hapa ni kwenu. Ila ndugu yangu chunga tamaa mbaya. Ni familia yangu pia. Narudia mara mbili kuongea. Mtoto akishanya mkono, huwezi kukata tena, inabidi unawishe, uendelee maisha mengine yaendelee. Pita ndani kapumzike.
Maana naona zombi kasha kunyonya damu. Damu imeisha. Ah, watoto tamaa hawa.
Kwa hiyo ndio hivyo dadangu. Yaani sasa hivi unatakiwa kuwa makini sana na unisikilize haya ninayokuambia. Hakikisha muda wote ili begi Sali analo kwenye mwili wake. Sijui kama unanielewa. Kwa sababu wale lengo lao ni kumtaka mtoto. Kwa hiyo huyu atakapokuwa amevaa ili begi, na ndani ya hili begi kuna msahafu. Kwa hiyo kitakachotokea ni kwamba wale watakapokuja hawatomuona. Kwa hiyo kutokumuona kwao ndio nafuu ya mtoto. Lakini anapotokea ile begi likaondoka kwenye mwili wake, basi ujue kabisa unazalisha matatizo tena makubwa, kwa sababu watamuona na wakimuona hawatoweza kukubali kumwacha.
Nakuelewa sana Masailo. Nitafanya kile ambacho unachoniambia. Sitoweza kumweka mbali na hilo begi.
Sawa sawa. Nakuamini sana. Nakuamini sana. Haya. Sasa mimi nafikiri naomba niwaache. Anko.
Anko. Twende tukaongee pembeni.
Ah, tukaongee mimi na yeye. Kwa hiyo mama sisikie maongezi yetu eti. Haya, basi labda mimi naomba nikaongee naye kidogo. Je, nikaongee na mjomba wangu. Anko, ulikuwa unataka kuniambia nini? Umesema tuje tuongee pembeni mama asisikie.
Anko, unanipa begi. Vipi kuhusu ulinzi wako?
Kuhusu usalama wangu mimi usio na wasiwasi, kwa sababu unajua wale viumbe wanakuhitaji sana wewe anko wangu. Na mimi anko wako nimetoa maisha yangu kwa ajili yako. Lakini pia naamini sidhani kama wanaweza wakaja tena pale nilipo. Lazima watakufuata wewe huku ulipo. Kwa hiyo ukikuta umevaa hili begi na huu msahafu uliopo humu ndani, ni moja kwa moja hawataweza kufanya chochote.
Wakija kukutisha hautaogopa peke yako?
Kuogopa lazima. Lazima nitaogopa, lakini nitajikaza kwa sababu mimi ni mtoto wa kiume. Kwa hiyo wakija wakinitisha, nitajikaza, nitafanyaje sasa?
Sawa. Asante kwa kunijali mimi pamoja na mama yangu.
Yeah, sawa. Kujali ni wajibu wangu. Mimi nimeamua kufanya hivyo. Kwa hiyo asante pia.
Mungu akubariki sana Masailo. Na kukumbusha usiache kuomba muda wa kulala.
Swala la kuomba sintoacha na siwezi kusahau kuomba, kwa sababu mimi dhana yangu kubwa ni Mungu. Nafikiri mwenyewe unajua. Kwa hiyo nitaomba, sio kulala tu, hata nikiwa natembea nitamuomba yeye, kwa sababu wale viumbe muda wote wanaweza wakatembea kokote, unafahamu? Kwa hiyo nitaomba muda wote, na wakati wa kulala nitaomba zaidi.
Sawa.
Aya, basi mimi naomba niende nyumbani. Nitakuja kukuona hata kesho. Aya, vaa begi lako. Sasa hilo muda wote uwe nalo eh?
Sawa.
Aya, nenda kwa mama. Bye.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam Sheikh Nasum.
Kwema.
Ah, kheri kabisa. Vipi hali yako?
Alhamdulillah.
Nashukuru.
Upo ndugu yangu?
Ah, nipo mwingi sana.
Kuna habari gani?
Ah, hivi hapa navyoongea nawe nimetoka nyumbani kwako.
Ala.
Nimetoka nyumbani kwako nikaambiwa na Sheikh bwana ameenda masjidi, nikasema hapana, hili wala siwezi kulilaza leo. Nitaenda huko huko masjidi.
Sahihi kabisa.
Na imekuwa bahati tumekutana njiani hapa.
Basi inawezekana ujio wako ulikuwa ni wa kheri, ndio maana tumekutana hapa. Naam, leta habari kaka.
Ustazi wangu, mimi nina majambo kidogo nataka nikushirikishe. Kwa sababu wewe ndiye uliyenifundisha mimi kuanzia alifu mpaka hapa nilipofikia sasa hivi ni juhudi zako. Lakini bado pia unaendelea kuwa mwalimu kwangu. Kwa hiyo leo nina majambo kidogo natamani kuyafahamu. Natamani unielekeze undani wao viumbe wanaoitwa majini. Unafahamu nini kuhusu majini? Majini namaanisha hawa viumbe hawa.
Kabla sijakuuliza labda unahitaji kujua nini, lakini kwanza majini ni viumbe vya Allah, navyo vimeumbwa kama tulivyoumbwa sisi, isipokuwa katika mifumo yao ya uumbwaji wao iko tofauti na sisi. Wao Mungu amewajalia neema nyingi nyingi tu kwa sababu wana uwezo binafsi tofauti na wakwetu. Lakini katika sifa Mwenyezi Mungu sisi ametupa daraja kubwa kuliko wao majini, japokuwa wao amewaumba kwa namna yake. Sawa sawa, eh?
Sawa sawa.
Lakini vile vile kwenye majini wapo aina mbili. Kuna majini wa kheri na majini wa shari. Ama naweza kusema kuna majini wazuri na majini wabaya. Nikizungumza wazuri ama wabaya, majini wazuri ni wale ambao wanafata amri zote za Mwenyezi Mungu, na wao pia huwa wanafanya ibada, tunaswali nao wengine misikitini humu, na wanafanya mambo mengi ya kheri. Na majini wabaya ni wale wa majini wote ambao wanaenda kinyume na Mwenyezi Mungu, yani walio muhasi Mwenyezi Mungu. Wao wamesimama katika kushawishi wanadamu kufanya vitu vihovu, na kwa sababu wao huwa hawaonekani, basi wanaweza wakamtumia hata mwanadamu katika utekelezaji wa azima zao mbaya.
Sasa ustazi, kwa mfano mtu akavamiwa na majini wabaya, ni vipi anaweza kukabiliana nao? Yaani akawa mshindi baina ya vita ya kwake yeye na hao majini wabaya ambao wewe sasa hivi unawazungumzia waliomuhasi Mwenyezi Mungu.
Kwanza tambua kitu kimoja, waga kibaya kinaendana na kibaya chenzie, si ndivyo eh? Na kilicho safi kinaendana na kisafi chenzie. Labda nikiwa nasema hivyo nina maana ifuatayo. Ili jini mbaya asiwe karibu yako, namna ya kuweza kupambana naye, kwanza natakiwa wewe uwe msafi. Uwe msafi kimwili, uwe msafi kimatendo, lakini kikubwa uwe unafanya ibada, fanya ibada sana, jini mbaya hakusogelei. Ukiwa unasoma vitabu vya Mwenyezi Mungu, unasoma Qur'ani, jini mbaya pia hakusogelei, kwa sababu anakuwa yuko tofauti na wewe. Yale mazungumzo, maneno, vile visomo anavyovifanya, basi kwake vinamkasirisha sana. Kwa hiyo hawezi kuwa karibu na wewe. Lakini kama utakuwa unafanya vitu viovu, mwenyewe haupo karibu na Mwenyezi Mungu, basi hivyo utavifungulia milango ya kukuingia wewe.
Binafsi nashukuru sana. Nasema asante sana. Unajua mimi najivunia sana uwepo wako ustazi wangu. Kwa sababu nina mengi.
Ndio.
Hatuwezi kuongea hapa njiani.
Ndio.
Ila kwa haya machache umenishibisha vya kutosha, nimeridhika. Nitapanga siku nitakuja nyumbani kukueleza kwa nini nimekuuliza haya. Nina majambo kidogo, nina maswahibu ya hapa na pale yamenikuta.
Una mitihani ndugu yangu?
Kuna vitu kidogo vinaniumiza kichwa ustazi wangu.
Inshallah, karibu.
Nashukuru sana.
Haya, asante.
Pole sana kwa kusimamisha.
Haina shida.
Kwa hiyo sasa nyumbani.
Mimi sasa
Basi inshallah na mimi sasa kwa sababu nimeshatoka huko nyumbani sirudi tena. Ngoja niamini nielekee nyumbani.
Twende tukapate chakula cha mchana.
Shukrani sana.
Eh?
Nashukuru sana.
Haya, asante.
Msalimie sana shemeji.
Haya, asante.
Haya.
Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mimi ndo mtoto, mimi ndo mtoto, mtoto wa ujinini.
Khadija, kwa nini umeniita nje ya kasri? Unataka kuongea nini?
Hivi Salimini, Umekubaliana na maamuzi ya Shamila?
Hii ni vita Khadija. Kwa sababu yeye ameamua kutangulia mbele ya vita ili akapambane. Na ukizingatia yeye ni kiongozi wetu, mimi nimeridhia. Nimeridhia Khadija.
Mimi sijalizia na maamuzi aliyochukua Shamila. Tena sijalizia kabisa. Nimeumia sana. Tena sana.
Unataka kufanya nini?
Vizuri. Vizuri sana Salimi. Nina mpango mimi na wewe tushirikiane. Nataka nikamue yule kijana. Kwa sababu yeye ndiye sababu ya kumfanya Salwat awe na kiburi. Yeye ndo kanifanya mimi nizalaulike kwenye kasi.
Khadija, siku zote hasira ni hasara. Na kawaida usiamue jambo ukiwa na hasira ama usiamue jambo ukiwa na furaha sana. Mimi naamini hili umeliamua kwa sababu na hasira. Hebu punguza hasira. Kiongozi wetu ameamua kutangulia mbele ya vita yeye akapigane. Kwa ni vyema tungemwacha yeye. Ungemwacha yeye apambane kuliko haya maamuzi unayotaka kuyachukua wewe.
Na nitamuua kwa mkono wangu.
Kwa namna moja au nyingine unaweza ukahisi umechukua maamuzi sahihi. Lakini mimi ninavyoona si maamuzi sahihi. Kwa sababu kwanza ya maamuzi umeyachukua ukiwa na hasira. Tulia Khadija. Punguza jazba. Punguza hasira. Tusubiri kwanza kiongozi wetu arudi. Maana yeye ameenda kupambana. Na kile unachokipambania wewe na ndicho ameenda kukipambania mkubwa wetu. Tulia Khadija.
Utawala wa duniani upo juu yangu, upo juu yangu, upo juu yangu.
Hey. Ehe.
Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mimi ndo mtoto, mimi ndo mtoto, mtoto wa ujinini. Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mimi ndo mtoto, mimi ndo mtoto, mtoto wa ujinini.